Mingine inachochewa na nyinyi wataalamu. Tumeenda Miuga kule, wana migogoro ya mipaka Miuga, Gongo, sijui na nani, Matukuyu na nani, mpaka leo feedback hamjanipa. Hata ile ambayo natoa maelekezo kule, Mama Kijazi, fanyeni kazi, nileteeni mrejesho, mpaka leo. Nimeshangaa sana hapa leo unaulizwa migogoro iliyoko ni mingapi na umeshaitatua mingapi, kana kwamba hata DC hajui migogoro aliyosema itatuliwe. Mmekwama wapi? Hebu mniambie, mmekwama wapi? Mmechoka kukaa kwenye hii halmashauri au mnafanya tu kazi kwa mazoea? Leo sitaki kuzungumza sana. Leo nimeamua nikae hapa mwanzo mwisho niwasikilize tu wataalamu, niwafaidi uzembe wenu ulivyo. Na ninaona hapa mapungufu mlionayo. Nataka nipate mrejesho kwa maandishi Jumatatu. Leo Ijumaa, kesho nitakuwa kwenye sherehe za CCM na kesho kutwa. Jumatatu asubuhi nikute mrejesho ofisini kwangu. Na huwa mpaka wa TFS pia ni ukute, mpaka wa kijiji na TFS. Mniambie mmekwisha kwenda na mmekwisha tatua. Hadithi hadithi hizi za mazoea, tafadhalini sana. Tumeelewana? Tumeelewana? Asante.
Nawashukuru. Nadhani sasa iliyobaki sasa ni ya kumpata afisa maendeleo kuhusiana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya malipo ya Novemba na Oktoba kufanyika. Kwa ile taarifa haikuwa asubuhi na msimamizi wangu wa upande wa TASAC yuko Bagamoyo ikiwa kwenye wiki ijayo, lakini taarifa yenyewe tumepewa leo asubuhi, nayo hii hapa. CMT haijaingia wala kwenye kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira ya mji na kiasi cha